Ya soka Tanzania bara. Tutakuja kusikiliza kile ambacho kimezungumzwa pengine makocha baada ya mchezo huo, lakini tukija katika mechi yenyewe ukiangalia njema Young Africans mechi ya pili wanaandikisha ushindi mfululizo.
Yeah, ni
Gari limeanza kuwaka, wameanza kurudi katika zile nani
kwa maana ya ukiangalia labda namna ambavyo wanacheza sasa hivi na ile Yanga ambayo ilikuwa kwenye piki, kuna utofauti.
Kwanza nikukatishe, wakati tunaingia hapa tulikuwa tuna update mechi inayoendelea kati ya Ahli pamoja na Belouizdad, nikasema 0-0. Naona hapa kidogo kulikuwa kuna changamoto ya kimtandao.
Okay.
Sasa mtandao umekaa sawa.
Ndio.
Ahli wanaandika bao la pili, ni
2-1.
Come back.
2-1 dhidi ya Belouizdad, dakika ya 52 inaenda 53.
Piga comeback.
Tuendelee.
Yeah, na nilikuwa nasema kwamba kuna utofauti na huo utofauti unakuja kwenye namna ambavyo timu inacheza. Na sasa hivi mwalimu ni mpya tofauti na yule ambaye alikuwepo wakati Yanga ilikuwa ni kama vile wapo kwenye top performance. Wakati huo wanashinda mabao mengi wanavyotaka, wanashinda mechi mfululizo. Ni tofauti na sasa hivi. Na taratibu tunaendelea kuona identity ya mwalimu ikiwa inajitambulisha kwenye timu, namna ambavyo timu inacheza kiwanjani. Lakini bado pia kwa 100% hicho kitu hauwezi kukiona, ingawa kuna ishara ambazo zinaonekana kwamba hii ndio identity ya Ramovic kwenye namna ambavyo anataka timu yake icheze kwenye mbinu zake. Lakini ukijaribu kuangalia kwenye mchezo wa leo, hicho kitu pia kimeonekana kwamba kuna changamoto baadhi za Young Africans, ingawa ukijaribu kuangalia mchezo wa leo kuna namna fulani ambavyo Tanzania Prisons wamesababisha matokeo yawe hivi, kwa sababu Yanga kwenye mchezo wa leo wamefunga mabao mawili kupitia counter attacks, kwa maana ya transitions. Wao wanaopata mpira alafu wanaenda kuwashambulia Tanzania Prisons, lakini pia wamefunga mabao mawili kwenye set piece, kwa maana ya foul ambayo ameipiga Aziz Ki, lakini pia kona ambayo pia imepigwa kuelekezwa kwenye lango la Tanzania Prisons ndo ambayo imeenda kuzalisha bao ambalo Baka ameenda kulifunga. Sasa haya mabao yametokana kutokana na sababu kadhaa. Kwanza ni namna ambavyo mwalimu wa Tanzania Prisons amejaribu kucheza kwenye mchezo wa leo. Unajua kila kocha anapokwenda kucheza dhidi ya timu fulani lazima afanye uchambuzi wa mechi kabla ya mchezo, kwa maana ya namna ambavyo timu pinzani na uimara na mapungufu yake. Ukijaribu kuangalia ubora wa Yanga kwenye namna ambavyo wamekuwepo, au mchezaji mmoja mmoja wana ubora mkubwa kuliko Tanzania Prisons. Na nilikuwa nazungumza kwamba Prisons msimu huu kuna namna fulani ambavyo wanashambulia vibaya, lakini pia wanalinda vibaya kwenye mechi kadhaa ambazo zimepita. Sasa kwenye mchezo wa leo nitegemea kwamba yes, vile vile ambavyo wamefanya, wakae kwenye eneo lao, waondoke kwa moments chache kwenda kwenye eneo la Yanga. Changamoto iliyokuwepo ni kwamba yes, walikuwa wanakaa kwenye eneo, lakini walikuwa kwanza hawazuii vizuri, kwa sababu Yanga ni mara nyingi sana walipiga penetration kwenda kwenye eneo lao la boksi na Tanzania Prisons washindwa kuzuia hicho. Lakini pia kitu cha pili, mara baada ya wewe sasa kuzuia kukaa kwenye eneo lako, tunategemea kuona moments ambazo utakuwa unaenda sasa kwenye box la Yanga mara chache na kwa uhatari na kwa kasi, kwa uthubutu mkubwa, ili uweze kwenda kuwashambulia. Hapo ndio game plan tunasema imefanikiwa. Lakini changamoto kwao ikawa ni kwamba baada ya kukaa kwenye eneo lao wakipora mpira, namna ambavyo wanaondoka kwao kwenda kwenye eneo la Yanga, walikuwa wanataka kuondoka kwa pasi fupi fupi, kitu ambacho mara nyingi lazima utajikuta Yanga wanaurudisha mpira kwenye possession na mwisho wa siku wanakukuta wewe ukiwa disorganized na wanakufunga. Mimi nitegemea kuona labda waondoke kutoka kwenye lango lao kwenda kwenye lango la Yanga kwa mipira mirefu kwenda pembeni kwa mtu kama Beno Ngassa ambaye alikuwa na kasi kubwa sana, lakini pia Segeja ambaye kwenye eneo la juu ukiangalia ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuhold pengine mpira na kuwasubiri wenzake waje kwenye eneo la Yanga, lakini hicho kitu kwa kilikuwa kionekana, na ndio maana Yanga mara baada ya Prisons kupoteza mpira wao ndio wamewaadhibu kwenye haya mabao mawili. Hicho kiwa kinatokana na kwamba Prisons walikuwa wakiupata mpira wanataka waondoke kwa kupasiana mipira kwa pasi fupi mpaka kwenye lango la Yanga. Kwa hiyo kwanza kabisa mwalimu wa Tanzania Prisons alishindwa kufanya analysis ambayo ilikuwa ni nzuri, kwa maana ya kwamba namna ambavyo Prisons walikuwa wanaondoka ilikuwa ni changamoto. Lakini kitu cha pili unaweza ukaenda pia kusifu ambavyo Young Africans wamekuwa na execution nzuri sana kwenye namna ambavyo wamezitafsiri nyakati za counter attacks. Ulikuwa unaona namna ambavyo walikuwa na drive mipira kutoka kwenye eneo ambalo wamepora mpira kwenda kwenye eneo la Tanzania Prisons, lakini pia namna ambavyo walikuwa wana piga pasi sahihi hizo za mwisho, lakini pia na umaliziaji wa mtu kama Dube pamoja na Mzize. Lakini kitu kingine pia ambacho pengine unaweza ukasifu leo kwa Yanga, walikuwa wanaweka pressure vizuri kwenye mpira pale ambapo Prisons wana mpira, walikuwa wanaweka pressure vizuri sana kwenye mpira, na zimetokea moments nyingi sana za wao kushambulia Prisons wakiwa disorganized kwenye eneo lao. Kitu kingine ambacho nimekiona winga ni namna ambavyo Yanga wamestruggle kwenye kutengeneza mashambulizi ya kutokea nyuma kwenda kwenye eneo la Prisons. Na hapa pia unaweza ukasifu Prisons kwenye namna ambavyo kuna nyakati walikuwa wagumu pia, kwa sababu walikuwa wanacheza kwenye mfumo wao wachezaji wa 4 1 4 1 4 1, lakini pia kwenye 4 4 2 sometimes. Kitu ambacho kilikuwa kinawapa Yanga kupenetrate kutoka kwenye maeneo ya katikati ya kiwanja kwa kufanya build up kutoka kwenye eneo lao la nyuma, lakini hiyo haikutosha. Kuna nyakati pia Yanga walizipata za kwenda mpaka kwenye lango la Prisons. Kwa hiyo mwalimu anapaswa kuendelea kufanyia kazi kwenye swala la Yanga kuwa kucheza very smoothly kwenye kutoka kwenye eneo lao mpaka kwenye eneo la wapinzani. Bado kuna hiyo changamoto. Lakini ukijaribu kuangalia kuna kitu kinaonekana, kuna mwanga ambao unaonekana. Yanga sasa hivi hawapigi pasi nyingi sana kutoka kwenye eneo lao mpaka kwenye eneo la mpinzani, kitu ambacho ndio identity ya mwalimu Said Ramovic.
Ndio. Kuna matukio ambayo tutapita nayo kuangalia yaliyojiri katika mchezo huo ndani ya dakika 90 za mechi, lakini kwa sasa hebu naomba tumsikilize kocha wa Young Africans
Said Ramovic.
Said, yeye kazungumza nini baada ya dakika 90 za mchezo.
Yes, of course, our aim was to get the 3 points. Our aim was that we also are from the first minute until then very focused, that we take the game in our hands, that we don't let the opponent breathe, that we don't let them any space and time to get into the game. And I think from the first minute until then we played very well, and I'm absolutely proud about the guys, how they played, the effort from the first minute until then, the attitude of them top. We have 22, 23 very great players. We have players now that understand better the things how I want it, and I also have to give a lot of credit to my staff, how they work, we as a team, as a club, and I also would like to thank the supporters that they came and that they of course supported us. I would also like to congratulate the opponent for a fair, tough game. It's not easy to play against these teams with a low block, but I think all in all it was a nice game of us. I think the supporters, they enjoyed the game, and this is how it should be. Yes, I'm absolutely happy, but like I said, how you train is how you play. That's why the training is the main thing. If you train well, if you treat a training, a practice like a match game, and a game you treat like a other practice with this high intensity, effort, attitude, everybody will improve. Like you see now also, the players that did not play so much, they train now. So we have to get the same fitness level, because if you are fit as a player, then you can show your quality, and this is the aim. We need 22, 23 fit players. Everybody has a chance. Everybody shows on the field. Like I said it many times, it's not about the fit names, it's about the fit players, and this is my goal. I want to see which player really put effort on the field, and this kind of players will play in the end. Forget about this German things this is. I'm very happy to be here. I'm very happy and proud to be the coach for these amazing players, for the club, for the supporters. I'm Tanzanian, not this German things, this one. This is not. I'm here and I'm very proud to be here because I got a very nice stay here, and I have to also to thank all the people that helped me to settle in, and I'm just enjoying to be here.
Said Ramovic,
Oli
kocha wa Young Africans baada ya dakika 90 za mchezo wa leo.
Young Africans.
Ni mchezo wake wangapi kushinda?
Wa ligi watatu.
Watatu.
Wa ligi ni watatu eh? Ana draw moja
Yes.
Ameshinda dhidi ya Namungo CAF Champions League.
Draw ilikuwa ni CAF Champions League
Champions League.
Ameshinda dhidi ya Namungo, akashinda dhidi ya Mashujaa, alafu then
dhidi ya Mashujaa na leo dhidi ya Prison. Manake mpaka afike ana ushindi 100% kwenye ligi ya nyumbani.
Okay.
Alikuwa na rundo la majeruhi katika kipindi cha hivi karibuni na akawa anashindwa kuwatumia baadhi ya wachezaji.
Yes.
Leo tumeangalia ni namna gani alivyoweza kufanya rotation, naweza nikasema sijui itafanya ni rotation ama namna gani, lakini leo Boka amecheza, Faridi
Faridi
Yao kazi.
amecheza, Yao Kwasi amecheza, Kibwana Shomari naona
Yaani kwa kifupi. Ah.
ameendelea kuzima.
amerudi na kazimaliza dakika 90 eh?
Oe, wananchi wamemwagia miji hela.
Nimeona kule
Wamefurahishwa sana. Winga, taarifa ikufikie tu kwenye kikosi cha Ramovic kilichoanza leo, wazawa walikuwa ni 8. Yes, wageni walikuwa ni Dube, Aucho na nani?
Na Aziz Ki.
Aziz Ki.
Na Azizi, yes, watatu. Wengine wote walikuwa ni wazawa. Ni wazawa ambao kila siku baada ya muda fulani tunaanza kupiga zile kelele za oh, wazawa si nini. Wazawa wanatakiwa wapambanie namba.
Ndio.
Yeah.
Yes, wapambanie namba kama ambavyo hao wageni wanapambania na wanazipata, na wamepambania asilimia kubwa kwenye kile kikosi cha Yanga kilichoanza leo. Nilikuwa namsikia Njema hapa anasema kwamba kuna namna kama Yanga bado wana struggle kwenye kutengeneza nafasi, lakini unaelewa ile combination una muda mrefu sana, hata tu kwa Gamondi haujaiona ikicheza kwa pamoja. Msheri amerudi
Nafasi wanatengeneza kujenga mashambulizi kutoka nyuma mpaka mbele.
exactly.
Kuna bad passes nyingi sana.
Yeah, na unaweza ukaelewa kwa sababu hiyo ya kwamba ile rotation ni kubwa sana. Mara ya mwisho alijaribu kufanya rotation kama hii kocha Gamondi dhidi ya Ihefu, ila sasa yeye aliifanya ugenini.
Na alifanya kubwa.
Alifanya
Ni rotation.
alifanya rotation kubwa namna ile, ila ilikuwa ni ugenini dhidi ya Ihefu, anajua kilichomkuta.
Yeah.
Kwa hiyo coach Ramovic kufanya rotation ile na imempatia ushindi mkubwa na clean sheet, ilhali bado ni mgeni, hana muda mrefu na timu, ndo anaweza akawa labda anaelekea kumaliza mwezi, unaelewa. Kwa hiyo mi nadhani kuna kitu kinaonekana kwenye eneo la Yanga. Wanatoka nyuma vizuri na kipindi kicho pia tuliongelea mechi ya Yanga na Mashujaa, tukasema kwamba tunaanza kuiona ile gusa achia twende kwao kidogo kama dakika 20 za kipindi cha kwanza.
Kama inakuja kuja hivi.
Leo nimeiona imekuwepo kama dakika 30 mpaka 40. Yes, nadhani Yanga kuondoka half time na goli 3 kidogo kuliwapa kurelax, wakawa wana manage, naona walitaka wa manage game tu, lakini pia nahisi ile pressure ya kuwa wanaruhusu goli kila mechi, nahisi nayo ilikuwa inawatafuna sana.
Yeah. Ndio.
Kuna sehemu nilikuwa naangalia mpira, unaona tu mpira ukianza kurudi nyuma, mashabiki wa Yanga wanashika hivi, yani bado hawataki ile kitu kwamba tunashinda sawa, lakini pia hii kuruhusu magoli ni kama inawatoa kwenye mchezo.
Yeah. Yeah. Faisal, mabao 4, unaweza ukasema kwamba Tanzania Prisons kuna namna ambao hawakuwaheshimu Young Africans ama kipigo kilikuwa ni hakiepukiki tu mbele ya Yanga leo?
Mi siwezi kusema kwamba hawakuwaheshimu Young Africans. Kwa nini? Sio kwamba Prison walifunguka hivyo katika mchezo, ila kilichowaadhibu ni quality ya wachezaji wa Yanga. Tunaweza nikasema utumiaji wa nafasi na mabadiliko kadhaa niliyoyaona kwa timu ya Yanga. Mabadiliko hayo yapo sehemu gani? Unajua michezo kadhaa nyuma ya Yanga ambao wamepoteza japo haikuwa ya ligi kuu, kulikuwa na changamoto ya Yanga anapopoteza mpira pale ambapo timu pinzani inafanya transition, unasema ni counter attack, Yanga kutia pressure katika mpira na kuweza kuupokonya mpira kutoka kwa wapinzani.
Ndio.
Leo nimeona hilo jambo limefanyika kwa uzuri sana. Yaani Yanga ilikuwa inapopoteza mpira, kwanza huku nyuma unaona kuna mabeki zaidi ya watatu.
Ndio.
Yaani sio ile Yanga unaweza kusema kwamba ukichukua ukipiga pasi mbili utakuta hapo wawili utakutana na kipa. Walikuwa wanaenda mbele kwa kujua tunaenda, ila kuna kitu kinaitwa transition. Tutakapopoteza mpira tutaukaba vipi? Na kwa kuthibitisha hilo kuna magoli kama sio mawili na hii si goli la Dube, walikuwa wanaenda kushambuliwa.
Yeah, wamefunga kwa
Na la kwanza
Wakapokonya mpira wakaenda
kushambulia vizuri.
pia la Mzize.
wakapola pale pale, Aziz Ki akapewa aka assist. So, na kuna goli jingine la kwanza pia la Mzize the same way.
La kwanza la Azizi. La Mzize, yes.
Wanapoteza mpira, wana pressurize katika mpira, wanapokonya, wanaenda wanafanya nini?
Wanarudi.
Wanafunga. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinawaponza mwanzoni. Wanaona walikuwa wakipoteza mpira Yanga hawatii pressure. Timu pinzani wana gain confidence, wanaenda wanashambulia, wanafunga. Kingine naweza nikasema ni ndio hiyo performance ya wachezaji.
Yeah.
Leo haikuwa katika, siwezi kusema katika labda 90%, ila kama 70% baadhi ya wachezaji ambao ni muhimu katika kikosi cha Yanga leo walikuwa kwenye ubora wao.
Mfano wake Aziz Ki. Mwangalia Aziz Ki hata wakati anatoa pasi ya Dube kufunga,
Kwa Dube
Eh.
ukiangalia ile facial expression yake unaona ni mtu fulani ambaye alikuwa ana furaha sana. Yaani anaona leo at least nimewaridhisha mashabiki wa Yanga, na leo hakuwa na tamaa ya kufunga.
Mm. Mm.
Kuna nafasi moja kama unaona alikuwa anataka kumtengenezea Mudathiri,
Muda.
Mm.
ilikuwa ni sehemu ambayo Aziz Ki ambaye sisi tumemzoea ni
Yeah.
angepiga
anafunga, lakini unaona leo mindset yake imebadilika.
Eh. Eh.
Ni mtu fulani ambaye anajaribu sasa kugain au kutoa kitu kipya katika timu.
Mm.
Unaangalia upambanaji wa wachezaji waliopata nafasi, Kibwana Shomari ameni surprise na vingine. Kwa naamini ni performance bora waliokuwa nao wachezaji wa Yanga na quality ya wachezaji.
Tunaweza tukaja tukarejea ile speech ya mwisho ya Ramovic kuelekea katika mechi iliyopita. Alizungumza sana na nikasema kwamba ametema nyongo sana na
Hey.
Yeah.
nikawapa homework wachezaji wa Young Africans, nikamwambia kwa wale waliokuwa wananisikiliza waende wakairudie wakasikilize yote aliyozungumza, halafu baada ya hapo waje na majibu uwanjani katika mechi inayofuata.
Ndio. Wakairudie. Lakini yes.
Walikuja nayo na naona majibu wameendelea kuyajibu vizuri zaidi.
Mimi naona majibu ameanza nayo kwanza yeye mwenyewe. Ametoka kusema Rosemary Manumbu hapo. Ukiacha tu na kusema tusitumie neno labda wachezaji wa kigeni kwa sababu tunajua kama kikosi cha kwanza kimetawaliwa
na wachezaji wa
Wachezaji wa kigeni ndio.
na wachezaji wa kigeni. Tuseme wale wachezaji ambao wao wategemezi leo wameanza wangapi kwenye kikosi cha kwanza? Yaani
Watatu.
tegemeao,
na majibu ameanza nayo yeye kwamba hakuna mtu mwenye permanent number hapa, hakuna star.
Hakuna star. Hakuna star.
Onesha kiwango ucheze.
Ucheze.
Tumeona Pacome kaanzia nje leo. Sio kitu cha kawaida.
Ndio.
Wengi tumeona. Kwa hiyo ni kocha ambaye ameanza yeye kuonesha kwa vitendo, alafu wachezaji wanafuata waliopewa nafasi.
lakini
Unamwangalia Faridi Musa amekosekana muda mrefu,
Na Faridi kuna time ni kama alikuwa hataki kutoka. Ukiangalia body language yake wakati ubao unamuita,
alikuwa anaitaka yani
alikuwa anaona bado anaweza akaendelea.
alikuwa basi akasema nifanye kama alivyofanya Mzize, nilikuwa najaribu nifanye kama alivyofanya
Amekiwasha sana kwenye mechi ya Taifa Stars.
ile mbaya ile.
Mzize mechi ya Taifa Stars. Faridi akajiongeza akasema anyway
Zize bwana.
Ngoja tumpe.
inatosha kwa leo.
Tumheshimu kocha.
Tumheshimu kocha. Akatoka. Nikawa naangalia body language yake, lakini wamecheza, na ukijaribu kuangalia hata energy ya wachezaji ilikuwa iko juu, kila mchezaji amevuja jasho kwa kiasi chake kadri alivyoweza kufanya. Lakini kuna matukio ambayo tusipoyazungumza
Tutakuwa tumeacha kitu kikubwa.
Kabla hatujafika kwenye matukio Winga, hapo hapo kwa Faisal alipokuwa anaelezea kuhusiana na hii system ya kwamba watu wanategemea Yanga ikiwa uwanjani yenyewe ita dominate, yani yenyewe ndio itashikilia sehemu kubwa ya mchezo, na kama itatokea Yanga itafungwa goli basi Yanga ndio itafungwa kwa counter, yani Yanga akipoteza mpira wapinzani wa upoke wawashambulia Yanga.
tutakuwa tumeweka maswali kwa watu.
Lakini hii ni mechi ya pili, naona hiki kitu kinatokea. Mechi pia ya Yanga na Mashujaa, magoli mawili ya Yanga yalipatikana kwa njia hiyo ya kupoka mpira na Yanga wao ndo wanafanya counter attack. Kwa hiyo hii kitu ambacho pia kinaonekana Ramovic pia sio muumini wa kuamini kwamba timu inatakiwa kwa sababu labda yenyewe ni kubwa. Let's say ukiwa unaingia kabla ya mechi timu huwa zinapewa mzani. Timu fulani inakuwa inaonekana ina nafasi kubwa ya kushambulia, I mean ya kushinda mchezo, na timu fulani inakuwa inapewa nafasi ndogo. Lakini Ramovic hata ukimsikiza kwenye speech zake za before match meeting, zile pre-match meeting, huwa anasema kwamba yeye haangalii historia. Yeye aangalii historia ya Yanga na hizo timu ya zamani, anaangalia historia ya Yanga mpya ambayo anataka kuitengeneza yeye. Kwa hiyo unakiona hicho kitu ambacho anakiingiza taratibu cha hicho Yanga, yani sio tu watu wanategemea eti Yanga watakufungua tu. Kuna muda wewe mwenyewe ukifanya makosa wanakupigia counter attack na wanakufunga. Na hisi katika magoli manne yaliyopatikana kwenye hizi mechi mbili, katika magoli haya yaliyopatikana magoli 7, magoli manne yalikuwa ni kwenye staili hiyo.
Okay.
Alafu Winga, kuna kitu kingine ambacho nadhani watu tunaweza kusema labda wanakosa knowledge kidogo kuhusu counter attacking football. Unajua sio kila timu inayocheza counter attacking football ni timu ambayo pengine yani labda ni second team kiwanjani au nini.
Second team.
Lakini kusema ukweli kuna timu ambazo zimeshawahi kuwa nzuri kabisa, zina wachezaji bora kiwanjani na zilikuwa zinatumia sana counter attacks. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu maana ya counter attack inamaanisha shambulizi la kujibu. Yaani kwamba mpinzani amekuja kwako, unampokonya mpira, then unaenda kwake kwenda kumshambulia.
Ndio.
Sasa hiki ni kitu ambacho unaweza ukakifanya hata ukiwa na wachezaji wazuri kabisa na umedominate mechi. Kwa mfano, moja kati ya timu ambazo zilikuwa ni tishio, zilikuwa zina wachezaji bora sana kiwanjani, Ni ile Liverpool ya Jurgen Klopp ambaye ilikuwa na Mo Salah, Sadio Mane pamoja na Bobby Firmino. Katikati pale ulikuwa unamkuta mtu kama akina Fabinho, sijui akina Jordan Henderson, akina Wijnaldum. Sijui kama unaelewa. Hiyo ni timu ambayo ilisheheni watu, na kwa kipindi kile Liverpool walikuwa wana dominate mechi, lakini ndio timu ambayo kwa kipindi kile kwenye Premier League walikuwa hatari sana kwenye counter attacks. Kwa sababu gani? Walikuwa na uwezo mzuri sana wa kuweka pressure kwenye mpira. Kwa hiyo sio kila timu ambayo ni tishio kwenye counter attacks mara nyingi huwa inakuwa second team kiwanjani. Unaweza ukawa una dominate mechi lakini unakuwa una uwezo mzuri wa kuweka pressure kwenye mpira na unawafunga watu kwenye counter attacks. Kwa hiyo watu wasishangae kwamba Yanga wanafunga magoli mengi let's say kwenye counter attacks, kwa sababu hata identity ya mwalimu pia Ramovic wakati anafika kabisa, moja kati ya kitu ambacho kwa kinasifika kwake ni kwamba anatamani timu yake icheze kwa kasi, lakini pia iweke pressure sana kwenye mpira baada ya kuweza kuupoteza, na wachezaji watumie energy kubwa sana kiwanjani. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwangu hakinishtui, na of course kwenye kufanya hicho kwa asilimia kubwa mpaka sasa hivi unaona kwamba Yanga bado hawajafika kwenye hizo asilimia pengine labda 90 mpaka 80 kutokana na fitness ambayo tulikuwa tunaizungumzia.
Okay. Leo wameonekana katika kukaba, wakipoteza mpira wanaondoka wote, wanaenda wanazuia.
Yeah. Wana pressure vizuri sana.
Kwa wamekuwa na uwezo huo. Tuangalie goli la pili la Baka ambalo ni goli la 4. Ni goli ambalo utamlaumu refari au utamlaumu Baka? Baka yeye alikuwa anahitaji tu kuweka mpira kwenye kamba na
Yaani hauwezi kumlaumu mchezaji.
Unajua winga kwa goli lile mimi sidhani kama unaweza kumlaumu referee. Kwa sababu gani?
ndio
Hata reaction ya wachezaji wa Tanzania Prison hawakureact as if ule mpira, yani wao wenyewe hawakuona, kwa sababu pale wameruka wachezaji watatu.
hawakuona lile tukio.
Goalkeeper wa Tanzania Prison ameruka beki wa Tanzania Prison na ameruka na Baka kwenye eneo moja.
Nurdin Chona, Mwihambi
Pale mikono iliyoenda hewani, unajua uwezi ukaruka mikono ipo chini. Mikono ya watu wote watatu imefanya nini? Imeenda hewani. Ila yeye Baka amepenyeza mkono kufanya nini? Kuupiga ule mpira.
Sasa kuna mambo mawili.
anatakiwa.
Unajua unaweza ukasema kwamba Baka amepenyeza mpira akidhamiria kwamba anaenda kufunga na nafunga, yani kwa vyovyote, au ni bahati mbaya, kwa sababu kuna ile ball hand na yes.
Au kwa bahati mbaya. Ball to hand na hand to ball. Ila kwa pale winga ile ni hand to ball. Kwa sababu gani? Yani ameunyoosha. Mimi nakwambia kwa sababu ukiangalia marudio ule wa ule ya lile tukio, kipa alikuwa mbele ya Baka.
Umesikia winga?
Alafu mbele ya kipa kulikuwa kuna beki. Sawa eh?
Ndio.
Baka kivyo vyote sidhani pale kama kichwa chake kilikuwa kinaweza kugusa ule mpira. Kwa sababu mkono umenyoka, ni sio kwamba labda mkono labda ndio mpira umekuja kwa mkono afu yani mkono wake ulikuwa umefanya nini? Umenyooka. Ila tukio jinsi lilivyotokea kwa pale, yani hata mabeki wenyewe wa Prison hawani, sijui niseme hawajaona, maana hawajalalamika.
Yaani
Niliona kidogo reaction ya Mwamnyeto ni kama vile alijua ameshika beki wa timu pinzani akawa anaomba penalty.
kama ameshika hivi. Tena.
Lakini tayari kamba mpira uko kambani.
Kumbe aliyeomba aliyeshika ni mchezaji wake, lakini na wakati huo akalivyoona refa ameikitisha katikati. Kwa pale yani sidhani kama ni tukio la kumlaumu refa.
Mimi marefa wanakwepa lawama kutokana na sababu moja pekee. Lakini otherwise walitakiwa kuliona ile tukio kwa sababu wenyewe ndio kazi yao ya kuangalia.
Na wakuliona zaidi, ambaye alikuwa huko kwenye position nzuri ya kuona alikuwa ni yupi?
Kwa sababu ndo nataka sasa hapa nikuelezee sasa.
Center referee ama line?
Sawa? Walitakiwa kuona kwa sababu ni kazi yao. Wachezaji hata wasipoona hauwezi kuwazungumzia kwa sababu wenyewe wanataka, yani nia yao ilikuwa ni kucheza mpira kwa muda ule. Kwa hiyo kuangalia mtu kashika inaweza ikawa pia sio kazi yao. Unaelewa? Pale wanakwepa lawama kwa sababu kwanza kwenye ule upande wa lile lango, ambaye anakuwa karibu huwa anakuwa ni line 2, ambaye anakaa upande ambao ilikuwa ni mgongoni kwa Baka, sawa? Kitu ambacho kilikuwa ni ngumu kwao kuona kutokana na kwamba ule mpira umeenda golini baada ya kugongwa, sawa? Baka akiwa kwenye eneo ambalo line 2 alipokuwepo alikuwa nyuma ya mgongo wa Baka. Lakini pia central referee ukiangalia kwenye yale mazingira, of course kuna position ambayo alitakiwa akae, kwa sababu kona wakati inapigwa central referee anatakiwa ajiposition eneo ambalo kidogo ni kama nje ya box hivi, akiwa na tazama kitu ambacho kinaenda kutokea. Sasa kwa uharaka wa tukio, namna ambavyo limetokea, unaweza pengine ukampa benefit of doubt kutokana na kwamba tukio limetokea kwa haraka, lakini kwa namna ambavyo ilikuwepo, waamuzi yaani kukwepa lawama inaweza ikawa ni ngumu sana.